Walipofungwa kwenye kuta za baridi, walinyimwa uhuru wao, lakini si tamaa zao. Mapenzi ya siri yakaanza, jinsia moja na tofauti, ili kupunguza nyege zao, kuwasha mwanga mdogo wa matumaini katikati ya kelele za minyororo. Lakini mwanga huo ukawa hatari, walinzi wachache wakitumia madaraka yao vibaya, wakigeuza kumbatio kuwa biashara ya hofu. Usaliti ukasambaa kama moto, na urafiki ukavunjika vipande vipande. Kila tabasamu likawa kivuli cha hatari, na kila si bomu linalosubiri kulipuka. Usiku mmoja, kilio kikali kilivunja ukimya, na mipango ya hatari ikazaliwa. Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza movie yetu. Mwanzoni mwa movie, Anna alikuwa akicheza chelo chumbani kwake. Ghafla, baba yake wa kambo akaingia na kukaa kitandani karibu naye. Anna akaanza kupiga muziki akiwa na hofu usoni mwake na hata kwenye upigaji wake. Baba wa kambo akachukua chelo mikononi mwake na kumpiga kofi usoni. Akajaribu kumwambia kwa maneno ya fadhila ya uongo, akitishia kumfukuza yeye na mama yake nje ya nyumba. Baba wa kambo akajisogeza zaidi, toa mkanda, anataka joka lake zee liingie kwenye kapango kapya kamrembo huyu. Lakini Anna akamsukuma kwa mguu. Mzee umri ushaenda kayumba, akaanguka sakafuni na kuumia vibaya. Baada ya muda mfupi, Anna akashtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia. Wakati wa kesi, alieleza kilichotokea akisema ilikuwa ajali, kwamba alimsukuma tu amuondoe juu yake. Mama yake Dalene alisisitiza kwamba mume wake hakuwahi kumpiga binti yake. Licha ya ushahidi wa Anna, mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 4 katika shule ya marekebisho. Anna akahamishwa hadi prison akiwa na wasichana wengine. Wafungwa waliwapokea wageni kwa mchanganyiko wa udadisi na uhasama, pigwa maji uchi. Wafanyakazi wa prison wakafanya ukaguzi, wakawapa sare na kuwatambulisha kwa mkuu wa gereza Frank Baragon. Frank akasema kwa sauti kali, "Jina langu ni Frank, mtafanya hasa ninachosema au hasa mtakachosemwa na wafanyakazi wangu." Wapya wakawekwa kwenye upweke. Anna akapewa selo iliyo karibu na Jenny, msichana mtulivu aliyekaa kitandani akisoma. Anna akajaribu kuanzisha mazungumzo, lakini Jenny akakaa kimya. Asubuhi yake Guinea alimtazama Anna akiwa amelala, akiona sura yake ya upole na akahisi mvuto wa ghafla. Pale pale kaanza kujiridhisha na vidole kadhaa na kuanza kutoa milio mizito hewani. Anna akaamka akisikia milio midogo ya Guinea kitandani jirani. Baadaye wanawake wakaenda kutembea bustanini. Akiwa mbali na kundi, Kodi akamkaribia Anna akimpima kwa macho ya ujasiri na vitisho. Anna akajisogeza kando akiwa hajisikii vizuri. Walipokutana tena kwenye kantini, Kodi akampa ofa ya urafiki na ulinzi, akionyesha kwamba wengi wameona sura yake nzuri, lakini akamwonya kwamba si macho yote ni salama, akimnyoshea kidole Kira. Anna kwa heshima akakataa ofa, lakini Kodi akamwambia kwa baridi kwamba kukataa urafiki kunakuja na gharama. Walipopita, Kodi akamsukuma Anna akaanguka, chakula kikamwagika sakafuni. Nje ya choo, Kodi na genge lake wakamzingira Anna kwenye kona ambayo kamera hazikuona. Walimpa kipigo kikali hadi akapoteza fahamu. Baada ya kipigo, Anna akapata fahamu na kuelekea kwa Nesi Jane. Nesi aliona majeraha na kwa upole akamuuliza kilichotokea, lakini Anna alikaa kimya. Jane akamshauri amuone mkuu Frank kwa ulinzi. Frank badala yake akamwambia juu ya raha za upweke huku akichunguza faili la msichana huyo. Aliamua kwamba Anna atashiriki kwenye talenti show ya prison. Frank akatoa pendekezo la ushirikiano wa faida ya pande zote, ukinitunza Anna, nitakutunza pia. Anna akapuuza dokezo lake. Guinea akamsubiri Anna akitaka kujua kilichotokea ofisini kwa Frank. Baadaye akafunguka akieleza kwamba amekuwa jela kwa miaka 5. Hatimaye alimsogelea na kumbusu Anna akitoa faraja na ukaribu. Wawili hao wakaamua kutoana hamu. Siku iliyofuata wafungwa walihudhuria masomo. Anna akapelekwa darasani kwa gwaride. Kira akamkodolea macho na kumsogelea akijaribu kumwonyesha ubabe. Ghafla mpira ukaelekezwa kwa makusudi ukampiga Anna kichwani. Guinea aliyekuwa akitazama kutoka uwanjani akahisi kuna jambo. Anna akaamua kumfuata Kodi kwa mazungumzo, lakini Joe akaingilia kwa hasira akianzisha ugomvi. Kodi akasogea na kumtuliza Joe akisema Anna si tishio. Akitazama uthubutu wa Anna, Kodi akamwambia kuwa ili aheshimiwe lazima athibitishe kwa vitendo mbele ya genge. Mazungumzo yao yakakatizwa na sauti ya askari akiamuru wafunge mstari kwa chakula cha mchana. Baadaye selini, Kodi akawapa wageni kinywaji maalum cha kulegeza mwili. Akamchokoza Anna akamshauri amchokoze Kira kwa ugomvi kama uthibitisho. Kwa wasiwasi Anna akakubali.
Akaenda ukumbi wa pamoja kuonyesha msimamo, lakini Kira akamzidi nguvu, akampiga teke lililomwangusha chini. Kodi kwa ujanja akarekodi ugomvi huo kwa foni yake kabla ya walinzi kuingia kukomesha vurugu. Anna akaburuzwa hadi kituo cha adhabu, akaamriwa avue nguo na kufungiwa selo pekee. Baada ya muda akaongozwa hadi ofisi ya mkuu. Frank akakaa kitako akilegeza mwili kwenye kiti, akimtisha wazi kwamba asiposhirikiana na matakwa yake angerudi upwekeni akiwa amebanwa na hana msaada. Anna akahisi hana budi ila kukubali na palepale akaanza kumpa mzee raha. Rafiki mpya akajaribu kumpa faraja. Mazungumzo yao yakasogea. Kodi akashauri Anna achore tattoo mkononi kuashiria sura mpya ya maisha. Pia akamshawishi wafarijiane kidogo ili kupunguza msongo wa mawazo. Anna akamwamini Kodi, akafunguka jinsi mwezi mmoja wa kifungo umembadilisha. Kodi akaahidi kumlinda na tabasamu lake la kutia moyo likamfanya Anna apate faraja. Wasichana wakaamua kupunguzia nyege ase, lakini wakati huo walinzi wakaita. Joy akaingia ghafla selini wakiwa wanavaa, akionyesha hasira dhidi ya ukalibu wa Kodi na Anna. Hapo mkuu akawaita Anna kwa mahojiano. Ilikuwa siku ya wageni. Anna akakaa mezani kwenye ukumbi, macho yake yakamuona Kira akibishana na mtu upande mwingine. Wageni walipofika, Anna akashangaa kumwona mama yake Dalene. Mama alisisitiza tena kwamba mume wake hakuwa na kosa, akimpenda na kumtetea. Anna akiwa na maumivu makubwa, alimfichulia wazi mama yake kwamba baba wa kambo alimnyanyasa. Dalene akakataa kwa hasira na kumzaba Anna kofi mbele ya askari. Mlinzi akamwonya mama ajizuie na apunguze wenge, akiwa ameumizwa. Anna akamwambia mama yake asije kumtembelea tena. Baadaye alishirikiana hisia hizo na Kodi aliyempa bega la msaada, lakini ghafla Kaila akamshambulia Anna na licha ya kujilinda bila kuanzisha shari, ugomvi ukaenea hadi walinzi wakauvunja. Anna akachukuliwa tena hadi ofisi ya Frank. Mwingine alihisi hisia za fujo hata kumpiga jirani yake Ganye, lakini baadaye akamuomba msamaha. Walinzi walipochunguza waliona jeraha kwenye mdomo wa Jenny, lakini Jenny akadai alijiuma mwenyewe. Walinzi wakamchukua Anna tena hadi kwa Frank. Frank alimketisha mezani akijifanya mkarimu, akimpa masaji ya mgongo kana kwamba anamfariji, lakini nyuma ya pazia alikuwa akimvuta taratibu kwenye mitego yake. Baada ya mazungumzo na mkuu, Anna akaanza kuona Kodi kwa mtazamo tofauti. Wawili hao wakaanza kubishana, hatimaye ugomvi ukazuka. Anna akaamua kutembea, akakutana na jirani mpya Jai, lakini hakujali kuwasiliana naye. Baadaye Anna alihisi kuhitaji kupumzika, akamfuata rafiki mwingine Kamile, lakini Kodi akajua na akakasirika, akiona kama Anna anaepuka ulinzi wake. Siku moja wakati Anna akioga, Keila akaingia na genge lake, wakampiga vibaya Anna, akapelekwa kwa nesi Jane ambaye alihisi wasiwasi mkubwa kwa hali ya msichana. Siku iliyofuata Anna akakutana tena na Kamile, akapata msaada wa kumbukumbu nzuri, lakini mara nyingi Anna alijikuta akitapika na jirani yake Jai akamshauri amwone mshauri wa dawa za kulevya. Anna akakasirika akamfokea jirani yake na kuondoka. Baadaye Anna akaingia ukumbi wa pamoja, akamwona Kira na akaamua kuchomoza. Ugomvi ukaibuka, walinzi wakatumia sindano za usingizi kuwatuliza. Anna akafungwa tena kwenye selo. Frank akaamua kumsaidia, lakini ndoto za hofu zikamzidi. Mara nyingine Anna akatapika tena, na Kodi alijaribu kumshawishi, lakini Anna akapuuza. Hatimaye Kodi akaachana naye. Guinea akaendelea kumpa bega, akimlaza kitandani na kumfariji, lakini utegemezi wa Anna kwa Kamile ukaongezeka, akimrudia mara nyingi kujisahaulisha. Kodi alipowaona, ugomvi ukaibuka. Walinzi Wakaamuru wote walale chini. Frank akatishia kifo akijifanya mlinzi, lakini akawa na nia mbaya. Hatimaye Anna akafungwa tena upwekoni. Akiwa amechanganyikiwa, alikata sahani ya chakula na kujijeruhi. Walinzi walipomwona walimuita daktari. Anna alipofufuka akajikuta amefungwa kwenye kiti na akiwa na maski usoni. Drehan akaingia akamuuliza maswali machache, kisha akamuondoa maski. Anna akamshawishi kwamba hakuwa na nia ya kujiua na akapelekwa kituo cha ukarabati. Nesi Jane akamtambua na kumvua pingu, wakazungumza, akamweleza hatari za kuharibu maisha kwa tamaa ndogo za furaha. Mchana Anna akakaa ukumbini akitafakari maisha yake. Nesi akaja kumpa moyo. Anna akaomba kumwona mama yake. Baada ya muda Dalene akaja akamwomba msamaha binti yake na kuahidi kwenda naye kwenye onyesho la muziki baada ya kifungo. Baada ya hapo, Frank akamuita Anna ofisini, akamwambia hatamsahau milele akiwa koloni. Anna akamwomba ulinzi na msamaha. Alirudishwa selini akajaribu kufuta tattoo yake. Guinea akaanza kumweleza sababu ya kifungo chake. Anna akataka kujua na Jean akampapasa shavu lake. Kesho yake, wakati wa chakula, Kodi na jenge lake wakamdhihaki Anna wakimwagia chakula. Kela akamsogelea akitaka ugomvi. Anna alipokuwa akisafisha sakafu, askari mwanamke akamchukua kwa Frank. Mkuu akamwandalia Anna nafasi ya kushiriki talenti show. Anna akalia kwa uchungu. Frank akamshawishi akubali kupanda jukwani. Usiku Anna akakaa akifikiria. Ghafla msichana mmoja akamtupia leta ya vitisho. Hakuweza kujua nani alimtishia. Usiku wasichana wa genge la Kodi wakamshika, wakampiga, wakamkata usoni na kumuumiza miguu kiasi kwamba hangeweza kupiga chelo tena. Anna akaenda kwa Nesi Jane. Frank akajifanya kumpa nafasi ya kumlinda, lakini alikuwa akimhadaa. Frank alimtazama Jane kupitia kamera za video, akapanga njama. Baada ya muda Jane akashambuliwa na askari akitupwa kwenye ofisi ya mkuu. Frank akajifanya hana kosa, lakini Jane akagundua ukweli, na hili liliweza kumfanya Frank aweze kuweka njama na Jane. Nesi akauawa. Hatimaye talenti show ikafanyika. Wafungwa wakafurahia. Anna akapanda jukwani akapiga chelo kwa hisia. Frank akapendezwa, akampa ahadi ya programu ya paroli, lakini akamtaka pia avue nguo. Anna akamwambia Jane ambaye akamshauri asimwamini Frank. Mwishowe Anna alipata nafasi ya kuonyesha ushahidi kutoka foni ya Kodi. Baraza likamkamata Frank na Anna akapewa paroli. Alimshukuru Guinea, akawaaga wenzake akiwa huru. Mama yake akampokea kwa furaha. Movie ikaisha na Anna akipiga chelo jukwani, ishara ya uhuru na ushindi wa kweli.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.